Kwa neema ya Mungu tumeanza maisha kidogo, lakini ni kwamba nilikuwa ni kabla hata sijawa mkurugenzi, nilikuwa kwenye mashirika ya kimataifa. Nilikuwa nafanya kazi na shirika moja linaloitwa World Vision. Baada ya hapo, kwa neema ya Mungu ikatokea nikaenda nikaona nikatumikia wananchi wa jimbo la Busokelo kwa ajili ya kuomba kura za wananchi wa uchaguzi 2015.
Oh, ndio.
Kura hazikutosha, zipo ambazo hazikutosha, basi nikarudi kwenye maisha yangu ya kawaida, nilikuwa nafanya hizo kazi. Lakini baada ya hapo muda 2016 mwezi wa 7 tarehe 12, tarehe 7 ndipo Mheshimiwa Rais ilimpendeza nikateuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko Kigoma.
Kigoma.
Kakonko iko mpakani na Burundi magharibi, kaskazini mpakana na mkoa wa Kigoma. Ni halmashauri iko kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Baada ya hapo, ndugu mtangazaji, kwa neema ya Mungu ilimpendeza Mheshimiwa Rais tena kunihamisha kituo cha kazi kutoka halmashauri ya Kakonko tarehe 13 mwezi huu wa 7 nikahamishiwa manispaa ya Temeke. Kwa hiyo namshukuru Mungu na sasa niko Temeke, na ndio maana tunazungumza hapa kama mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke, na ndio maana nimekutana ninyi leo.
Ndio.
Shortly I can say this. Na watumishi wenzangu kwamba kwanza, kitu cha kwanza lazima serikali ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, lazima mtumishi abadilike mindset. Lazima mtumishi afanye kazi kwa deadline. Nilipofika serikalini huku watu wanafanya kazi, anafanya kazi anaweza kukamilisha kesho au kesho kutwa. Hiyo haipo, kesho au kesho kutwa. Kwa kawaida unataka kupeleka organization mbele, lazima ufanye na D-Day. Deadline lazima iwepo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka kubadilisha mindset ya watumishi kwamba lazima tuende kwa kasi na lazima ufanye kazi kwa deadline, kwamba hii kazi nafikisha saa 10 niyo nimemaliza, kesho nianze kazi nyingine hivyo. Hiyo cha kwanza, so kubadilisha mindset. Ya pili ni kuambukiza au kuwakumbusha au kuwa impact watumishi wa halmashauri au manispaa ya Temeke kwamba inawezekana tukafanya mambo makubwa kuliko hata Nyundo aliyefanya haya. Kwa hiyo kazi kubwa yangu pia kama kipaumbele changu, kama nilivyosema, kipaumbele kubadilisha mindset, lakini pia kuwaambukiza au kuwakumbusha watumishi wenzangu kwamba lazima tuende kwa speed. Mheshimiwa Rais speed anayokwenda, mimi nataka niende speed zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mtu mzima, ni mzee kuliko mimi, ni kijana. Wewe unaniona?
Nakuona.
Sasa lazima spidi ya kutumika katika halmashauri yetu ya Temeke, lazima Temeke iwe bora kuliko halmashauri zingine zote Dar es Salaam. Lakini kingine ni kwamba tunataka katika priority zangu nao katika mtizamo mpya wangu kwamba lazima manispaa ya Temeke iongoze hata kwa usafi Dar es Salaam.
Okay.
Unapozungumzia swala la usafi, maana yake unazungumzia against disease, kwamba magonjwa yasiweze kutokea Temeke, ya kama yanataka kutokea yaanzie kwenye halmashauri zingine, sio Temeke. Kwa hiyo lazima kila mwananchi afike mahali aseme, halmashauri wakinikuta nina uchafu lazima napata adhabu hii, na lazima nitakuwa mkali, na ndivyo nilivyo, ni mkali. Naweza nikacheka na wewe vizuri, lakini unapokwenda kwenye ishu ya msingi ya kupeleka taifa letu mbele, lazima ufike mahali uamue kwamba hivi nikipita watu wengine wataona nini. Kwa hiyo mtangazaji, population ya Kakonko ilikuwa kama karibu laki, inakwenda kama 250,000 hivi. Lakini unapokuja Temeke peke yake almost tunakwenda kama milioni 2 hivi, kama 1.8 population ya Temeke. Kwa hiyo challenge ziko nyingi, na challenge moja kuongoza watu wengi, hiyo ni challenge moja kubwa. Hiyo kuongoza watu wengi, kwa sababu katika watu wengi mle ukilinganisha kuna watu wa kila aina, na Dar es Salaam kuna kila unamtafuta mtu, wasomi wote wapo Dar es Salaam, wenye fedha wapo Dar es Salaam, watu ambao wa kawaida wa hali ya chini wapo Dar es Salaam. Kwa hiyo unahitaji kitu ambacho nataweza kusema hapa, nahitaji hekima ya Mungu iweze kuniongoza, niweze kutoka, niweze kujua namna ya kuingia na kutoka mbele ya hao watu, hatimaye Temeke yetu iwe ya mfano katika Tanzania. Kitu ambacho naweza nikasema nimefanya ni kwamba nimewaita wakandarasi. Nimewaita wakandarasi nikawaambia test Yangu na testi ya serikali ya awamu ya tano inachotaka. Wale wakandarasi ambao ni wababaishaji nimewaambia mjirekebishe. Kwa hiyo shortly ni kwamba kama ni wakandarasi wamepata picha kwamba mkurugenzi huyu anataka nini, na kana kwamba wamefahamu kama kulikuwa mimi ni mtembeleaji wa miradi. Kwa mfano mimi sina Jumamosi, sina Jumapili. Jumapili iliyopita nilikuwa naweka lami huku Maji Matitu Mbagala. Nimekwenda kuthibitisha wanaweka lami ya kiwango gani. Si mimi sio mtaalamu, nani hata macho yangu sinathibitisha tu kwamba hii ni lami nzuri au la, lakini kwa kiwango kinachotakiwa nikiwa na wataalamu wangu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi, mimi tangu nimefika hapa kwamba tunasimamia, nimewaambia wakandarasi tunahitaji quality ya kazi, value for money is very important to my life kabisa. Kwa hiyo kuanzia na kiu kubwa kwamba vijana wapate maisha ya kuanza kujitegemea. Kwa mfano hata ninaposema wananchi wengi au vijana wengi unaona wana machinga au matching inatokana na neno matching guys, wanatokea Temeke. Wakati mwingine na hamu yangu sasa natamani kwamba tufike mahali tuwawezeshe kiuchumi. Na ndio maana kuna kule mfuko wa kupitia madiwani wetu na serikali ilivyotoa sheria kwamba ile 10% ya wanawake na vijana na walemavu tuwasaidie. Tunatenga fedha, tunapanga fedha kutenga kwa ajili ya vijana. Lakini kimoja ambacho kinatakiwa kwa vijana ambacho nataka kifanyike ni kwamba they hawajui swala la business. Yaani ukimpa fedha kijana kwamba fedha hii ukafanye biashara, yeye anasema hii fedha nimeipata, haimuumi kuiwekeza, haimuumi, hana thirst ya kesho. Yaani angekuwa na thirst ya kesho, fedha ambazo umepata hata kama umeenda kwenye mkopo, amekopa benki, awe na thirst ya kesho. Ndio maana kazi yetu nyingine kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii, tunataka kuwaelimisha vijana kwamba unapopata mkopo, unapopata fedha zikusaidie utoke, sio kwamba urudi nyuma upate fedha wala unaweza kucheza ngoma.
Naam.
Uweze kucheza si ngoma singiri, si ngoma mdundiko. No. You have to do something very tangible ambayo ikubebe sasa kuvusha kule, kwa sababu tukisha kusaidia wewe leo haturudi kwako, tunamsaidia mtu mwingine.
Hapana.
Kwa hiyo kupitia madiwani wetu, na wako very cooperative madiwani wetu, kupitia pamoja na mstahiki meya cha Urembo, tuko naye vizuri sana kwamba halmashauri yetu tuweze kufika mahali pazuri kupitia vijana, kuwaelimisha, lakini pia kuwasupport kwa swala la kiuchumi.
Naam.
Kama mtu amezoea rushwa, amezoea mambo ya kona kona katika Temeke, hapa si mahali pake, na atafute kwa kwenda, na kwa kweli ataondoka, kwa sababu nataka Mheshimiwa Rais anaposema Dar es Salaam ndio lango, na unafahamu kabisa nchi hii mahali lango, mahali pa kuingilia kila kitu ni Dar es Salaam. Sasa kama ni lango, lazima mahali ambapo tuwe watu makini wa kusimamia hatua maisha ya wananchi. Mwananchi wa kawaida anahitaji ardhi yake, anahitaji apimiwe. Mwananchi anataka kupimiwa, kunakuwa na kona kona nyingi. Mwananchi anataka amelipia viwanja vyake, anataka hati yake, kunakuwa na kona nyingi. Kwa hiyo real hii naisema very seriously. Mtumishi wangu ambaye anahusika na anatajwa mara tatu tatu mara nne nne, tutamtafutia mahali pa kwenda, na kama haiwezekani mahali pa kumtafutia mahali pa kwenda, tutamsimamisha kazi kwa utaratibu wa kazi kwamba huyu wewe hautoshi kuwa mtumishi pamoja nasi, maana katika boti hili haustahili kuwa nasi, maana hauna vazi la harusi, kwa sababu vazi la harusi la kutumika ili tuweze kuvuka ng'ambo, lazima uwe mwaminifu, na uaminifu ndio unaifanya nchi iende. Unaona nchi za wenzetu wazungu wamekuwa waaminifu, they are faithful, kulipa kodi, kumsaidia mwananchi anasikia raha. Lakini sio hapa kwa mwananchi, oh, mwananchi afike mahali anaona kwenda kwenye ofisi ya halmashauri kutafuta hati ni tabu, na watumishi ambaye anaona, na nimewaonya baadhi yao, nimesikia wewe umerudia mara tatu tatu, clean your name. If you don't clean your name, you don't room for this government. You don't room in my Temeke. Kwa hiyo hii ni wazi na nasema wazi, na wao wanasikia na hapa wananiangalia, wajue kabisa mtu yoyote ambaye anahusika na swala la rushwa, swala la kuwapa wananchi, kutokuwapa wananchi kwa time haki yao ya msingi. Mheshimiwa Rais ametutuma tushughulike na watu wa chini, na kama wewe huwezi kushughulika na watu wa chini, tutakutoa hapa ukashughulika na watu unaoweza kuwajua, ili serikali yetu iachane na wewe, tumwajiri mtu mwingine ambaye atakuwa mwaminifu. Hapa sasa tuna miradi mingi ya kutekeleza. Tuna ujenzi wa masoko Mapya ya kisasa.
Ndio.
Wananchi watauzia bidhaa zao kwenye magorofa. Temeke inaenda kuwa sio ya kawaida. Temeke inaenda kuwa zaidi ya maeneo yale ya Oysterbay na nini. Ukienda huku Mbagala ng'ambo huku utakuta kuna barabara zina taa barabarani usiku utafikiri ni mchana. Hiyo ndio Temeke mpya. Kwa hiyo lazima nisimamie hayo, na hayo ndio nimewaambia wanaohusika kwenye ujenzi wa masoko, ujenzi wa barabara, ujenzi. Na sasa tunataka Mungu akijalia, wiki ijayo tunaanza ujenzi wa kiwanja cha mpira wa miguu, kiwanja kinachojengwa na Temeke Municipal.
Oh.
Kwa hiyo tunakwenda kuwa na playground ambayo itakuwa na football, netball na football ndani na volleyball, kiwanja ambacho cha kutosha kabisa kuchukua wananchi kama 5,000 mpaka 10,000 hivi. Kwa hiyo tunataka kuipeleka Temeke in another level, na haya tunakwenda kuyafanya kwa kuyasimamia value for money. Anayepewa kazi hiyo kama hawezi ajichambue, ajipange, ajipambanue mwenyewe. Temeke siwezi kudeliver kitu ambacho ni value for money, just go another place but not here. Kwa hiyo brother, nataka kuhakikishia katika miezi michache mpaka Disemba tutakuwa na nitawapeleka mkaone na barabara mahali pengine tutataka kufumua barabara mpya kabisa, kilomita nyingi za kutengeneza kwa kiwango cha lami. Hakuna barabara, tunafumua barabara maeneo mapya, tumeshawalipa wananchi, tumeshawa compensate, tunakwenda kutuweka barabara mpya. Temeke inaenda kubadilika. I'm telling you brother.
Naam.
Yes. Nashukuru sana. La kwanza kabisa ambalo toka ndani ya moyo wangu, from bottom of my heart, ningewaomba wananchi, la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli.
Ndio.
Kwa cha kwanza ni kumwombea Mheshimiwa Rais. Yaani mtoto akiamka, mimi watoto wangu kila akiamka asubuhi, jioni wanamwombea rais. Kwa kila mtu aimbe, aseme mbele za Mungu kwamba asante Mungu umetupa mtoto wako, maana sio sisi tulimuumba, ni yeye. Mambo anayoyafanya nchi zingine duniani huko zinatishika, zinashangaa.
Ndio, ndio.
Kwa cha kwanza ambayo ningeomba Wanatanzania na hasa Wanatemeke, tumwombee Mheshimiwa Rais afya njema na amani na furaha. Cha pili ningeomba wananchi wangu hasa wa Temeke ni kwamba hebu tutunze yale ambayo serikali inayaleta. Unapita mahali sio Temeke, huko kwingine. Unapita mahali unakuta daraja limejengwa vizuri na machuma, lakini usiku watu wanakwenda na chainsaw na cutting ya chuma ile, wanakata miundo mbinu, yale mabomba yaliyoweka pembeni ya barabara wanakata. Kwa hiyo nimewaomba wananchi wangu wa Temeke kwamba maendeleo ambayo serikali yetu ya awamu ya tano inaleta tuyatunze, tuyaenzi. Na mimi ni kama mkurugenzi nikifika mahali nikakuta mwananchi, nifurahi Temeke siku moja nikakuta wananchi wanapita barabarani tu, wanakuta jiwe liko barabarani. Barabara hatujaifungua bado, lakini jiwe limedondoka kutoka kwenye mlima huko limekuja barabarani. Wananchi wamebeba, wananchi wawili wanaitoa nje ya barabara. I was very happy. Huko ndiko kutunza mazingira. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi wa Temeke watunze mazingira na hasa miundombinu ambayo serikali ina.